Maofisa wa usalama wa shirika la umeme Tanzania TANESCO wanawashikilia watu wawili wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa kusababisha usumbufu kwa wateja wao kwa kuwakatia umeme na kuwadai fedha huku wakijitambulisha kuwa ni wafanyakazi wa shirika hilo. Mwanahabari wetu Jimmy Tara ana taarifa zaidi.
Ambao mmoja alijitambulisha kwa jina la Musa Bakari na mwingine Moses Kaikalage walikamatwa katika kituo cha mafuta cha Oilcom kilichopo eneo la Victoria baada ya kufika eneo hilo wakiwa ndani ya gari la TANESCO na kumtaka muuza duka la nguo la Zizu awaonyeshe mita. Afisa usalama wa TANESCO wilaya Ilala Gaitani Malima alisema baada ya kuwakamata mmoja alikutwa na kitambulisho cha TANESCO, lakini hata hivyo baadaye alipohojiwa na ITV alikataa kuwa si kitambulisho chake.
Tulikuwa tuna taarifa ambazo tulizipata nyuma kidogo. Kuna wateja walikuja wakilalamika kwamba wanakamatwa na maafisa wa TANESCO, wanakatiwa umeme, lakini mwisho wa siku walikuwa wanatakiwa kutoa hela. Tulijaribu kufanya uchunguzi kujua labda ni watu gani, tukagundua ni watu ambao ni nje ya TANESCO. Maana baada ya kuuliza sana kule ofisini tukafahamu wanaohusika sio wafanyakazi wetu. Kwa hiyo tulifanya mchakato wa kujua ni watu gani na namna gani wanafanya kazi. Kwa leo bahati nzuri tukafanya follow up kwa kuwafuatilia.
Mimi wamefika, wameingia kama maafisa wa TANESCO, wamekuja na gari la TANESCO. Kwa hiyo niliwaona wakiwa wanakuja na nikawapokea, na walifika wakajiintroduce na wakataka kukagua mita. Kwa hiyo nilivyoonyesha, wakasema wanataka mita ya Sheli. Kwa hiyo nikawaambia mimi kwa upande wa Sheli sihusiki nao, labda niwapeleke kwa uongozi wa Sheli ili na wao waweze kuwatembeza.
Walipotakiwa kueleza ukweli kuhusu tukio hilo, watu hao walikana kuhusika na tuhuma hizo na kudai kuwa walifika dukani hapo kwa lengo la kufanya manunuzi.
Kwa sababu mimi ni mkandarasi wa umeme, kwa hiyo ni mdau wa TANESCO. Kwa hiyo inapokuwa na swala lolote la kimsingi linahusiana na umeme, lazima watanifahamu mimi ni nani. Lakini kikubwa kilichofanyika hapa ni kuniplant. Kwa sababu gani? Nimeingia wakati huo na gari ya TANESCO imeingia hapa. Mimi nilikuja kwa ajili ya kufanya shopping.
Mimi sikuja kukagua mita. Kwanza mimi sio mfanyakazi wa TANESCO na sikuwa na sababu ya kuja kukagua mita. Hao wamemplant, huyu ni mtu wao. Sisi tumefika hapa tulikuwa tunafanya shopping. Iko kitambulisho sio cha kwangu, kitajulikana huko. No, no, no. Mimi sio jina langu.
Kama gari ya TANESCO imeweza kufika hapa na bado Masudi nilifahamu hilo.
Hey, kama imefika hapa iko wapi?
Umeshindwa nini kushughulikia?
Sio hivyo.
Gari ya TANESCO imefika hapa.
Hizi ni chuki binafsi.
Nikiripoti kutoka eneo hili la Victoria jijini Dar es Salaam, mimi ni Jimmy Tara wa ITV.